Ni wiki kadhaa sasa zinakatika, wananchi wa kisiwa cha Mafia wanakumbana na changamoto kubwa ya kukosa huduma ya umeme wa uhakika, hasa kwa wakazi wa tarafa ya kaskazini na baadhi ya tarafa ya kusini wanaotumia laini hiyo. Wakizungumza kwa masikitiko makubwa, wameeleza imekuwa kawaida sasa kupata hasara kwenye biashara zao za samaki na nyama wanazohifadhi kutokana na umeme kukatika mara kwa mara na bila ya kupewa taarifa yoyote, hali ambayo inawaathiri kwenye biashara zao.
Umeme umekuwa ni changamoto kubwa sana, unatuathiri. Katika wiki hii tuliyokuwa nayo ndio umezidi umeme kuwa tatizo. Hivi ninavyozungumza, nimetoka huko kijijini, umeme hakuna, sijajua sasa hivi kama umerudi. Kwa hiyo vitu vya watu vinaharibika, lakini isitoshe taarifa hakuna. Wenzetu wa TANESCO, kama kuna kuwa na tatizo la umeme litakalochukua aidha wiki ama mwezi, ni bora watupe taarifa kutakuwa na tatizo la kiumeme. Lakini leo unakuta umeme ghafla umezima, unachukua saa moja au masaa mawili au siku moja, siku ya pili unawaka, unakupa tamaa, unahifadhi samaki, unahifadhi juisi, unahifadhi kila kitu. Baada ya muda umeme unaondoka na vitu vinaharibika.
Niliyopo hapa kwa majina naitwa Mohammed Ndondo, ni fundi umeme, lakini kwa leo niko kama mwakilishi wa meneja wa wilaya. Kwa mjue meneja wa wilaya yuko pamoja na changamoto zenu katika changamoto za idara yetu ya umeme. Ndugu mkuu wa wilaya, nikianzia katika swali la kwanza lililoulizwa na Bwana Omar Hussein Atibu, anasema umeme ni changamoto katika upatikanaji. Ni kweli umeme kwa sasa, kwa kipindi cha wiki mbili imekuwa ni changamoto katika upatikanaji, na hii yote imetokana na uchakavu wa mitambo yetu, kwa maana ile mitambo ina umri mrefu kuanzia miaka ya 78. Kwa mitambo ile mitano, lakini yote ni michakavu. Mpaka sasa kuna mitambo mitatu ambayo ina run, lakini hiyo mitambo mitatu inahitaji overhaul, ambayo kwa wiki hii ilivyoanza tulipokea timu ya watu au ya mafundi kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya kufanyia overhaul hiyo mitambo. Ile mitambo inazalisha kilowati 600 kwa kila mtambo, lakini mpaka kwa sasa imeshuka kwa ajili ya uchakavu wake, inazalisha kilowati 500 tu. Ratio ya matumizi yetu kwa wilaya tunatumia megawati 1.2 sawa na kilowati 600 ambayo inatukizi mahitaji, kwa maana hatuna viwanda vikubwa. Lakini kwa sasa imetupa changamoto ile mitambo kuwa katika maintenance, imeshusha uzalishaji kufikia kilowati 500, kwa maana kwenye laini itaingiza megawati 1 tu ambayo inaweza ikasustain, lakini bila maongezeko la wateja. Hapo hapo mkuu wa wilaya, umeme tunaotumia ni off grid, kwa maana si umeme ambao umetokana na maporomoko ya maji wala thermo au gesi. Tunatumia umeme wa kuzalisha wenyewe kwa mafuta, yani plant. Kutokana na changamoto za uzalishaji, sio grid, kwa maana ndio tunapata changamoto ya mtambo mmoja ukisumbua, basi changamoto ya usafirishaji wa umeme na uzalishaji inakuwa ni shida, kwa maana hatuna ring circuit, kwa maana tutasema tutatoa line ya huku tuunge huku, ni line yetu ni moja, chanzo chetu cha uzalishaji umeme ni kimoja. Ingekuwa wenzetu wangesema kwamba kama imetoka Kinyerezi tutaweka Ubungoani, ikitoka Ubungoani tutaweka Songas. Hao ndo wanafanikiwa kihivyo, lakini sisi ikitoka Kichangachui ndio imetoka hiyo Kichangachui, tutaisubiri irudi Kichangachui. Ndugu mkuu wa wilaya, kutokana na upungufu wa uzalishaji mpaka sasa mafundi wanaendelea, lakini mpaka leo kuna mashine moja imepona na moja ndo inarani. Kwa mashine inayorani inazalisha kilowati 500, inaingiza kwenye laini ambayo ni nusu ya matumizi ya wilaya ya Mafia. Mpaka sasa tumeona kabisa tunatoka mjini umeme hakuna, tumewaachia kijijini, kwa maana nao jana walikuwa hawana umeme kutokana na changamoto hiyo. Kwa ndugu aliyeuliza swali, ujue kabisa tuna changamoto ya mitambo na mafundi wapo wanaendelea. Tumeingiza kilowati 500 ambayo saizi inalisha laini ya kijijini yenye kilomita 150, wakati huo kilomita 122 ya mjini haina umeme, tumeweka off kwa maana wanakijiji wa kijijini nao wapate umeme angalau kwa leo, wakati mpaka usiku wa leo au baadaye ule mtambo wa pili na watatu ukiwashwa, tutaingiza full line kwa kilowati 1200. Swali la pili liliulizwa na Makame Mohamed Mzee, alisema upatikanaji wa umeme kwa vitongoji, kwa maana alisema tunaweka tu bendera, kuna watu walikuja wakapima waliondoka. Ni kweli, kwanza kabisa tunaanzaga wenyewe wafanyakazi kupita kwenye hayo maeneo, tunapita kwa sababu sisi ndio tunajua vitongoji na vijiji. Kwa tukipita kama sisi ndio tunaandika muhtasari au tunafanya bajeti ya kuona kwamba huu mradi unahitaji kiasi gani, una kilomita ngapi, tutahitaji matilio ya kiasi gani ili tuweze kuujenga. Baada ya kukamilisha zoezi letu, tunapeleka taarifa kwa mikoa na ngazi ya head office, kwa maana kuona sisi tuna miradi kadhaa hii hapa ambayo tunahitaji, kama na nyinyi mtakuja kufanya surveying, mtuletee mkandarasi aje afanye surveying ili waweze kupata umeme wana kijiji. Na hilo tulifanya mwaka jana, tukapata vitongoji visivyo na umeme vilikuwa 40, na kwa sasa tumeviingiza kwenye ratiba vitongoji 15, ambacho kama alichosema hapa ndugu yangu alivyovitaja, cha Simba kipo kimoja na kipo hapa tu, nilishapita, ndio hicho Hicho kina kilomita kama 5 kasoro, tumeshakifanyia surveying, lakini Umbwerani tayari tumeshakifanyia survey, Manyagwa tayari tumeshakifanyia survey, na vingine vya kata zingine zilizobaki 7. Huko nako wote tumewapa umeme kwa vitongoji hivyo ambavyo 15 tulivyokuwa navyo. Kwa hiyo juu ya hilo mtegemee kwamba kuanzia muda wote kuanzia sasa mtaanza kupokea mafundi na vifaa. Huu mradi unatekelezwa na REA. Kwa hiyo wataleta mafundi na vifaa kwa ajili ya ujenzi. Aliyesema tunachomeka bendera na kuondoka, zile bendera zinakuwa ni kama beacon kwetu sisi, zinatuelekeza kwamba tukishapita hapa na survey, tukichukua GPS tukiweka hapa leo, kwa maana tunapitaga na wenyekiti, hao ni mashahidi. Hatupiti peke yetu, tunapita na wenyekiti kwa ajili ya kuzitambua kaya na maeneo husika. Kwa hiyo huo ndio mfumo wetu sisi. Tukiweka bendera isikutishe na kuondoka, kwa sababu haiwezi kukaa kila siku, kuna wanyama wanapita, kuna watu, kuna mvua zinanyesha, na mradi unachukua karibuni miezi 6 baada ya feasibility studies. Kwa hiyo tegemeeni tu kupokea umeme kitongoji cha Chasimba. Swali la pili, la tatu lilikuwa upewaji kipaumbele kwa watu walioathirika na wayleave au upitishaji wa misongo ya umeme. Hii ni kweli, wakati mradi unaanza REA phase 1, REA phase 2, round 1 iliwaathiri baadhi ya watu, kwa maana palikuwa Mafia hakuna umeme kabisa. Kwa REA phase 2 round 1 ndio ilikuja, tuliwaomba wananchi tupitishe umeme. Wakati huo tukiwaomba wananchi tupitishe umeme, tulikuwa tukipita katika mazao yao, minazi na kila kitu. Lakini kila kwenye faida lazima kutokee hasara, hiyo inafahamika. Wakati huo tunawaomba tupitishe umeme huo, lazima tuathiri sehemu za njia zao, kwa maana sisi tunaita wayleave, sehemu ya kupitisha miundombinu hiyo. Wakati tulikuwa tunapitisha miundombinu hiyo, tuliomba maeneo tukakata na minazi. Alisema waliokatiwa minazi watapewa kipaumbele katika kuwekewa umeme. Ni sahihi, kuna baadhi ya watu wamepata, lakini sio kwamba imefika mwisho, tunaendelea. Kwa mfano kama kata yenu ya Ndagoni, alipokatiwa mnazi mzee Ubwa Uchuja, tumeweka transformer pale, wenyewe ni mashahidi pale, kuna transformer moja, lakini hiyo tuliwiwa kwa ajili hiyo hiyo kwamba tuliathiri mimea, tukaweka transformer moja, kwa sasa anapata umeme. Na ile mita yeye, nasikia diwani huyo anasema na ile mita tulitoa ofa tukaweka bure, yani tuliweka transformer kwa ajili ya supply kwa wateja, lakini yule mzee mwenyewe aliathirika tukamwekea na mita bure. Kwa hiyo hili tulitekeleza na tunaendelea kutekeleza vivyo hivyo hata kusini nako tulifanya kwa mtindo huo huo, kwa sababu sio kata yenu hamkupata taarifa. La tatu lilikuwa malipo ya luku, kwamba tukikata minazi tutaweka malipo ya luku bure.
Katika kauli yangu ya mwanzo inaashiria kweli Mzee Ubwa alipokea luku ya bure pale. Kwa hili tulitekeleza kwa 100% na kwingine vivyo hivyo. Kwa yale maswali ya upatikanaji wa umeme, ndugu zangu wachache tunaendelea kufanya hizo jitihada, na ndio maana tunafanya feasibility studies kwa ajili ya kuweka transformer sehemu nyingine kwenye vitongoji vingine, na vitongoji vingi sana, lakini viko miongoni mwa kata yenu na vingine kata zingine, na vingine mpaka saizi, manake kila mwaka sie tunafanya surveying kwa maeneo na vitongoji ambavyo havina umeme, kwa sababu tunaamini vijiji vyote 21 vina umeme, kata zote 8 zina umeme, kasoro vijiji viwili navyo va visiwa kwa visiwa, kwa maana ng'ambo ya visiwa vingine.